Nawaomba watumishi wenzangu tujitume. Sisi wizarani tutatetea maslahi yenu usiku na mchana. Haki yako wewe haitopotea, sisi tutaitetea, alimradi ni haki yako, iwe ni arrears, iwe ni promotion, chochote ambacho ni haki yako, sisi wizarani tutakitetea, kwa sababu tunatambua kazi mnaoifanya. Rais Samia Suluhu Hassan ameweka kipaumbele kabisa katika kutatua changamoto za watumishi wa umma. Ameweka kipaumbele kabisa katika kuangalia maslahi ya watumishi wa umma, hasa wale wa chini. Sasa tufanye kazi kwa kuweka wananchi wetu mbele. Mimi huwa nasema kote niendako, na nyinyi watumishi ni mashuhuda. Nimerudia hapa la promotion, recategorization. Hapa Nkasi peke yake watumishi 837 nimeona kwenye taarifa wamepandishwa madaraja. Watumishi zaidi ya 40 na wamefanyiwa recategorization. Ndugu zangu, haya miaka miwili mitatu ya nyuma mlikuwa hamjayapata. Maana yake Mheshimiwa Rais anajali maslahi ya watumishi, ndio maana akafanya haya. Sasa tunataka kuona watumishi wa umma mkiwa wabunifu katika maeneo yenu ya kazi. Mtumishi wa umma unasimamia rasilimali fedha. Mtumishi wa umma unasimamia rasilimali watu unaoiongoza. Leo hii wewe tumekupa ukuu wa idara, unawajua watumishi wa idara yako mpaka ngazi ya chini. Umetenga hata siku wiki nzima kuwasikiliza, hata kuwafuata huko kwenye kata, kwenye vijiji. Bwana njooni, nyinyi mko chini ya idara yangu, changamoto ni nini? Ukazifahamu. Vivyo hivyo kwa mkurugenzi na kadhalika na kadhalika. Ndicho tunachotaka tukione kwenye utumishi wa umma. Mtumishi anapokosea ni taratibu zipi ambazo zifuatwe? Taratibu zipo za kiutumishi, za sheria, taratibu na kanuni za kiutumishi wa umma kwa mtu anapokosea. La watumishi kufokewa mbele za wale ambao wanafanya nao kazi. Sasa huwa mara nyingi tunasema ni busara pale mtu ambapo anakosea, mtumishi wa umma asidhalilishwe mbele ya hadhara, akaelezwa jambo lile, akaitwa, akaambiwa kwamba bwana umekosea 1, 2, 3,
Hayo makofi yana nini?
Sasa tumeenda kwenye nini?
na adhabu yake ni 1, 2, 3.
Tumeenda kwenye ukaguzi wa miradi, unafanyaje?
Sawa? Yani huwa hilo tunalisema sana kwamba inapotokea kuna jambo
Unakuja kutoa maelekezo nje ndani.
Shida iko hapo.
limejitokeza tatizo, mtu aitwe,
Na wanazunguka hivi.
Unaenda kwenye ukaguzi wa miradi unafanyaje?
aelezwe faragha yale makosa yake ambayo ameyafanya. Tunataka sana kuona mtumishi wa umma anaheshimiwa sehemu ya kazi anapofika, na kama ana changamoto basi aelezwe kwa njia ambazo zina staha ndani yake.
Hey.